Haleluya! Bwana Yesu Kristo asifiwe. Umekaribishwa kwa jina la Yesu Kristo. Karibuni, karibuni katika ibada ya leo. Mumekaribishwa, mumekaribishwa na kusalimu ndugu yangu mpendwa. Haleluya, haleluya. Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Mungu awabariki, abariki watu wote wa ndugu zangu, marafiki zangu, wa followers wote wananifata. Ninawapenda sana, nawapenda sana kabisa, sina cha kusema, kili Mungu awabariki. Haleluya. Na tunakaribisha wageni wetu wa mpya. Karibuni wageni wa mpya, karibu katika channel ya Watakatifu. Thank you so much for encouragement yenu, munanipatia nguvu usiku kama vile mchana. Haleluya, Mungu ni mwema. Leo nina neno tu fupi ambayo nataka kukuletea, ambayo iko katika maandiko ya waraka wa kwanza wa Petro sura yake ya kwanza mstari wa 15 mpaka 16. Twende tusome katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Haleluya, haleluya. Biblia inatuambia nini? Tuweni watakatifu sababu Mungu wetu ni nini? Ni mtakatifu. Haleluya. Neno ya leo, Mungu anatuita tuwe watakatifu. Haleluya. Njoo neno ya leo ambayo nakuletea ndugu mpendwa, mimi na wewe, Mungu anatuita tuwe nini? Watakatifu. Hapana tuwe wa Kristo. Tuwe watakatifu. Twende tusome na maandiko ya mambo ya Walawi sura 20 mstari wake wa 26. Haleluya. Mambo ya Walawi sura 20 mstari wake wa 26. Tusikie gisi Biblia inatuambia ndugu yangu, tusome. Nanyi mtakuwa watakatifu kwangu mimi, kwa kuwa mimi Bwana ni mtakatifu, nami nimewatenga nyinyi na mataifa, ili kwamba mwe wa nini? Wangu. Ili kwamba mwe wangu. Haleluya. Neno ya leo, Mungu anatuita tuwe watakatifu. Mungu anatuita ndugu yangu mpendwa, uwe mtakatifu. Mungu anapenda tutembee katika maisha ya utakatifu. Mungu anapendezwa na watu ambao ni watakatifu. Yesu atakuja kuchukua kanisa lake, ambao unasikia hilo kanisa ni watakatifu. Parapanda ya Yesu itasikia ni ya watu ambayo ni watakatifu. Kama hauko mtakatifu, hautampendeza Mungu. Kama hauko mtakatifu, hautasikia parapanda ya Yesu. Mungu hatuiti tuwe wa Kristo. Mungu hatuiti tuwe wa poro. Mtu wa Mungu hatuiti tuwe sijui dini kama dini gani naitwa nini majina, anatuita tuwe nini? Watakatifu. Sababu anatuambia nini? Tuwe watakatifu sababu Mungu wetu ni nani? Ni mtakatifu. Sasa maana ya utakatifu ni nini? Biblia inatuambia utakatifu ni kutengwa. Mungu alimuita Abrahamu, alianza kwanza kumfanya nini? Kumtenganisha kwanza na familia yake na miungu ya kwao na kabila limetokea, ili kwamba awe mtakatifu. Wakati wote Mungu akitaka kuita mtu, anaanzaka kumutenga, anamutosha mahali alizaliwa, Anamtosha mahali alikuwa ili afanye nini? Amfanye kuwa mtakatifu. Haleluya. Akili ndugu yangu mpendwa, ili wewe uwe mtakatifu na mimi niwe mtakatifu, kuna mambo ambayo Mungu anataka tufanye ili tuwe watakatifu. Haleluya. Mungu anapendezwa na watakatifu, na wale wanaitwa watakatifu njo watoto wa Mungu. Ile yenye Biblia inasema walizaliwa si kwa nyama, si kwa mwili, lakini wamezaliwa na Yesu Kristo. Wakati Yesu akizaa mtu, Yesu anazaa kitakatifu. Hazai kitu ambayo ni kichafu, hazai kitu ambayo ni kichafu. Mbuzi anazaa mbuzi, kondoo anazaa kondoo, kuku anazaa kuku, imbwa inazaa imbwa. Hakuna gisi imbwa izae kuku, hakuna gisi kondoo izae ng'ombe, hakuna gisi, hapana, haiwezekani. Kama Mungu wetu anaitwa ni mtakatifu, that's mean na sisi anatuita tuwe watakatifu. Wale ambayo anaitwa ni watoto wake ni watakatifu. Haleluya. Sasa anatuita tuwe watakatifu, tusiwe watoto wa Mungu, tusiwe wa Kristu tu, metuwe nini? Watakatifu. Haleluya. Acha nikoneshe vitu ambao tunafanya tufanye ili tuite nini? Watakatifu, ili tutembee maisha ya utakatifu na Mungu aseme kweli hao watu wangu ni watakatifu. Kuna mambo tano lazima tufanye, ndugu yangu mpendwa, mimi na wewe, ili kwamba tusikie ile siku ya parapanda ya Yesu. Nakwambia parapanda ya Yesu itasikiwa na watu ambao ni watakatifu. Watu ambao sio watakatifu hawatasikia parapanda ya Yesu. Parapanda ya Yesu itasikia ni watakatifu, watu ambao wamejitenga, Yesu amewatenga, ndio wanaitwa watakatifu, holy people, holiness people. Kukuwa holy haiko kuvaa manguo, kuchange your appearance, kuvaa manguo meusi, kuvaa manguo meupe, kuvaa manguo vitu vya ulimwengu, hapana. To be holy, mtakatifu. Haleluya. Kuna mambo tano lazima ufanye. Kitu cha kwanza, tujitenge na zambi. Kama ujitengi na zambi, ndugu yangu, hakuna gisi utaitwa mtakatifu. Hakuna gisi uitwe huko mtakatifu na unaishi maisha ya zambi. Biblia inasema nini? Tukimbie zambi. Tukiona zambi, kimbia zambi. Kama ndugu yangu ngali unaishi muzambi, wewe kabisa, wewe kumpenda Mungu hamuko ndani yako, au kumjua Mungu hamuko ndani yako, au mukalanda ya Mungu hauko, au mchina ya watoto ya Mungu hauko, sababu uko mtu ambaye unatenda zambi. Biblia inasema watendayo zambi ni wana wa nani? Wana wa shetani. Ukiwa mtu ambao unatenda zambi, wewe ni mwana wa shetani automatic. Automatic uko mwana wa shetani. Watu ambao ni watoto wa Mungu watakatifu hawatendaki zambi. Sasa Mungu anatuita nini? Tujitenge na zambi. Ni lazima tujitenge na zambi ili tufanye nini? Ili lazima tufanye ili tuwe watakatifu. Jitahidi ujitenge na zambi, ndugu yangu. Jitahidi ujitenge na zambi. Hakuna kitu cha zambi kitaingia ulimwengu duniani, kitaingia mbinguni. Kitu kitakatifu njo kitaingia mbinguni. Mbinguni hapaingii kitu kichafu. Uchafu ni uchafu, tunasema sio uchafu wa kumwili, sio uchafu wenye uko naona, ni uchafu ambao ni zambi. Sababu mtu akitenda zambi anakuwa ni mchafu mbele za Mungu, anamchukiza Mungu, anamunukia Mungu. Ndio maana anasema maombi ya wenye zambi ase ni manukato machafu, ni manukato machafu mbele zake. Sasa Mungu anatuita mimi na wewe Tujitenge na zambi ndugu, njoo utampendeza Mungu. Acha hizo zambi za siri, acha hizo zambi zako kona weka, zambi ambao zimekutenganisha na Mungu, zambi ambao zimekufanya wewe usikuwe na uhusiano na Mungu, zambi ambayo umezama ndani, umeikaa ndani, zambi ambayo unaikamata inakuwa kama flower in your life. Mungu anasema jitenge na hizo zambi. Kila kitu chote ambao unajua kuwa ni zambi, hiki ni zambi. Hakuna mtu mwenye ajui zambi ni nini. Wewe unaijua hiki, najua hiki ni zambi. Na Biblia inatuambia mkiona zambi tufanye nini? Tukimbie zambi. Mungu anatuita tukimbie zambi. Ukiona zambi kimbia, usiipatie hata nafasi. Haleluya. Yosefu aliona zambi. Joseph aliona zambi wakati mke wa Farao alikia kumfata walale naye. Biblia inasema Joseph alifanya na alikimbia sana, akaona hapa ni moto, ni moto, moto wako. Ifo nikimbia, alikimbia mpaka wakamchania nini manguo. Kwa sababu ya nini? Alikataa kutenda zambi, alikataa kumkosea Mungu wake, alikataa sababu Yosefu alikuwa nini? Alikuwa ni mtakatifu, akakataa kuchafula utakatifu wake, akakimbia zambi. Mwanamke alikuwa ni mwanamke mzuri kweli wa kutisha, lakini akafunga macho yake, akasema hapa ni lazima nikimbie zambi ya uzinifu. Haleluya. Mungu anatuita tuache zambi ya uzinifu. Mungu anatuita tuache zambi ya wizi. Mungu anatuita tujitenge na zambi ya wizi, kujitenga na zambi ya uongo, tujitenge na zambi ya mauaji, tujitenge na zambi ya kuteta, tujitenge na zambi, mazoea ya zambi. Mungu anasema tujitenge na zambi. Kama unataka kuwa mtakatifu, jitenge na zambi. Kile kitu ambao unaona kama kinakushinda kuacha, ile zambi na kushinda kuacha. Ndugu, uko na polisi wa roho, we peke yako unajijua hapa kabisa, mimi aka kazambi aka kamushale kamekataa kunitoka ndani yangu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu hautaki kuiacha. Sasa Mungu anasema ndugu, mimi na wewe tujitenge na zambi ili tuwe nini? Watakatifu. Na Mungu anatuita tujitenge na nini? Tujitenge na dunia. Katika maandiko ya Yohana wa kwanza sura yake ya 2 mstari wa 15 mpaka 17. Mungu anatuita tujitenge na dunia. Biblia inatuambia sisi tunaishi ulimwengu, lakini hatuko watu wa ulimwengu. Sisi ni wapita njia, tuko marefugee, tuko wapita njia. Usipende ulimwengu. Katika maandiko ya Yakobo 4 mstari wa 4 nasema ukipenda ulimwengu utakuwa adui wa Mungu. Ukikatala ulimwengu utakuwa nani? Utakuwa rafiki wa Mungu. Wakati uko mtu wa kupenda ulimwengu, wa kupenda nasa za ulimwengu, mambo ya ulimwengu, wewe ni nani? Wewe ni adui wa Mungu. Biblia inasema ukipenda ulimwengu, kumpenda Mungu hamuko ndani yako. Mungu anatuita tujitenge na dunia. Twende tuangalie katika maandiko ya Yohana wa kwanza sura yake ya 2 mstari wa 15 17. Mungu atusaidie. Neno hii inakuya kwako na mimi na wewe, inatuambia kama tujitenge. Biblia inasema musipende dunia wala mambo yaliyo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hauko ndani yake. Maana kila kilicho duniani, yani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitoki na Baba, bali vyatoka na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Biblia inatuambia nini? Tusipende duniani na vitu vyote ambavyo viko ndani ya duniani.
Tuchukie, tuikimbie tamaa ya ulimwengu na tamaa ya mwili. Ndugu yangu mpendwa, hakuna gisi ndugu ukuwe mtakatifu wewe ni mtu ambaye vitu vya ulimwengu vimekukamata, vimekubana, unakatala kuachana na mafashion ya ulimwengu, vitu vya ulimwengu, vitu vya dunia. Mungu akukatala tuishi mudunia, anataka tuishi, lakini ishi ndani ya ulimwengu, ujue kama ulimwengu huyu sio kwetu. Kuna mahali tuko tunaenda, tuko wapita njia ndugu. Lazima tujitenge na mambo ya dunia. Tujitenge na dunia, jitenge na vitu vya anasa ya ulimwengu. Jitenge na maluyenge ya dunia. Jitenge na vitu vya dunia. Usipende dunia, usipende na vitu vya dunia, usipende vitu. Acha kupenda duniani na vitu vyake, viache kabisa, vitupe, viende mbali. Mungu anatuambia usipende, usivitamani na tamaa yake, kwa sababu hivyo vitu vyote havitoki kwa Mungu. Ndugu yangu mpendwa, achana na vitu vya dunia. Fashion ya dunia ni wewe, vitu vya dunia ni wewe, mambo ya dunia ni wewe. Sasa utaitwa Mkristo wae, utaitwa mtakatifu wae kama wewe ni Mungu unapenda dunia, mambo ya dunia, vitu vya dunia. Tujitenge na kitu chochote cha kumchukiza Mungu. Kitu chochote unajua kama kinamchukiza Mungu, achana nacho. Chukia kabisa. Pende wenye Mungu anapenda, chukia wenye Mungu anachukia. Acha kupenda vitu vya dunia, acha vitu vya ulimwengu, anasa za ulimwengu, vitu vya kupita, viko vinapita. Yesu yuko nakuya kuviharibisha, Yesu yuko nakuya kuviangamiza. Hivi vitu vyote vya ulimwengu ni vya kupita. Wakati ukifa hautaenda na hiyo mamali ya ulimwengu. Abakatai Yesu akatali kuwa na mali, yeye ndio anapana kwanza mali. Lakini usivipende visikutawale. Mambo ya ulimwengu sikutawale. Angalia gisi vitu vya duniani viko vinafanya mtu vinamtenganisha na Mungu. Ona gisi vitu vya dunia gisi vinapendeza. Shetani analeta vitu vya kutudistraire, vitu vya kutudestroy, tutoke katika mapenzi ya Mungu. Uangalie tu nani, no, uangalie tu gisi mtu anashindaka kutelefone kuanzia busubuhi mpaka usiku. Unaweza kushinda kuanzia usiku mpaka usiku mutelefone, lakini kusoma neno la Mungu unashindwa. Lakini kukamata tu verse tu mwa usome unashindwa. Hauwezi kuanzia asubuhi mpaka usiku unasoma neno la Mungu. Kwa nini ndugu yangu mpendwa? Unapatia nafasi, unapenda vitu vya ulimwengu. Telefone kweli ni mzuri, lakini shetani alituletea tu ya kutudestroy. Kutudestroy ndugu yangu, kutosha watoto ya Mungu katika uwepo wa Mungu, kuwabeba mbali na Mungu. Watu wasiwe na wakati wa kuomba, watu wasikuwe na wakati wa kusoma neno la Mungu, watu wasiwe na wakati wa kufunga. Ndugu mpendwa, jitahidi, jitenganishe na vitu vya ulimwengu, pati za ulimwengu. Acha kwenda kule, unaenda kufanya nini? Miziki ya ulimwengu huyo huyo wenjo huko mule vya miziki ya ulimwengu huko ndani. Achana na miziki ya ulimwengu. Ile miziki ya ulimwengu biko wanamwimbia ni miungu, wanachezea mambiko na mavitu vya shetani biko ndani. Akili na wewe uko naimba mamiziki yenyewe hujui, kumbe mamiziki yenyewe ilitungwa, ilitengenezewa huko kuzimu. Sasa utakuwa mtakatifu wewe ndugu yangu mpendwa, wakati huyo uko mtu mwenyewe unapenda kusikia unapenda kusikia miziki ya ulimwengu. Leo ukwe wa ulimwengu, kesho ukwe wa Mungu. Hapana, bikuwaki. Biblia inasema seme katika maandiko ya Ufunuo, chagua kuwa baridi au moto. Chagua njia moja, hutakuwa na njia mbili. Kama unataka kuwa moto, baki kuwa moto. Kama unataka kuwa baridi, baki kuwa baridi. Lakini ndugu mpendwa, Mungu anatuita tujitenge na dunia na mambo ya dunia na anasa za dunia. Leo watu biko wanaanguka. Leo watu kama maisha ya kiroho biko wanaanguka ni sababu ya kupenda dunia. Vya dunia vinatukamata kabisa, vinatubeba mbali na kututenganisha na Mungu. Na tujitenge na kitu chochote cha kumchukiza Mungu. Ile mama fete ya vitu vya dunia, mama fete za ulimwengu, Mamiziki za ulimwengu, mavitu vya ulimwengu, Mungu anasema tuviache ili tuwe watakatifu. Alituita tuwe mtakatifu, alikutenga, amesha kutosha. Na wewe sio mtu tena wa laana, sio mtu wa mikoshi. Wakati Mungu akitenganisha mtu, akimtenganisha na mfanya mtakatifu, vile vitu vya malana haviko tena kwa maisha yako. Na ukiona kama ungali unaishi mulana, ungali unaishi mu makondanasio, ungali unaishi family yangu tuko mu mamiungu, ndugu, ujue kama hujakuwa mtakatifu, haujatengwa na Mungu. Mungu alikuya kwa sababu ya kututosha mwa hivyo vitu, alitutosha mwa hizo lana. Usikubali kuitika kama uko na lana. Hauna lana, lana imeshatoka ndugu yangu, sababu Yesu njo kazi alikuya kufanya. Hizo lana zote alishatuzilipia already msalabani, alishalipa hizo lana, alishatulipia madeni. Sio deni ya pesa, ni deni ya si kuwa kondane, ni deni ya sie kuitwa tuko na deni ya Mungu. Deni ya Mungu hatuna, alilipa zile zote msalabani. Sasa hatuna lana, wewe ni mtakatifu ndugu. Ndio maana anakuya kutenga mtu kama gisa alimtosha Abrahamu, akamutosha katika baba yake alikuwa ba ndugu yake walikuwa ni watu wenyewe walikuwa wanaabudu, lazima amutoshe, amutenganishe kule, amubebe, amufanye nini? Amufanye ingine tena taifa ingine mpya ambayo inamwabudu Mungu wa ukweli. Sasa ndugu yangu, kama ukingali uko na hizo malana, ungali na miungu sijui nini, malana za kifamilia, ndugu yangu, hapana. Maana yake hujaishi maisha utakatifu. Maana yake hujaitwa mtakatifu. Maana yake haujajitenga, kuna vitu fulani fulani haujajitenga navyo. Maana yake kuna vitu vya dunia hujajitenga. Kama unaona kama ungali unaishi mulana, kama ungali unaona kama lana ingali na kufuatilia, kama unaona kama miungu ya kwenu yenyewe walikuwa wanaabudu watate, au miungu ilikuwa wanaabudu ingali na kufuatilia, vitu vingali vya kufuatilia, mashetani, mapepo, sijui nini, mizimu ingali na kufuatilia, ndugu yangu, maana yake kuna vitu haujajitenga navyo. Kama uko mtu wa kupenda dunia, wao unafikiri mapepo takutoka? Kama uko mtu wa kupenda dunia, wao unafikiri zile laana zitakutoka? Kama uko mtu wa kupenda, uko mtu wa kama ujitengi na zambi, unafikiri zambi, unafikiri kama ile mapepo takutoka, mizimu takutoka, eh? Hizo shida zitakuacha wakati wewe ni mtu ambao unafanya zambi. Jitenge na zambi ili uokolewe. Wakati mtu akijitenga na zambi, hivyo vitu havimfuatiliagi. Shetani anafataka waliokuwa wake. Sababu anasema watendaye zambi ni wana wa shetani. Ta wakati uko mtu ambao hautaki kujitenga na zambi, hautaki kujitenga na zambi, ndugu yangu mpendwa, shetani utakuwa kilalo cha shetani, utakuwa kabumbu ya shetani. Shetani atakuchezea kisa anajitakia. Shetani atakiwa kufanya kila kitu chote anajitakia kwa maisha yake, kwa maisha yako. Sababu nini? Jitenge na mambo kama hii, ujiangalie mzuri. Kama wewe ungali unaona ungali mulana, ungali mu makondanasio, ungali unateseka, ungali mu mashetani, bangali bachai, bangali banakuya kukuangia munyumba, bangali banaingia munyumba yako, bangali banakunyonga busiku, busiku wa ulala unanyongewaka tu, kila siku wanakunyonga tu ni we, kila siku wachani kukunyonga. Ndugu, sikia nikwambie, jiangalie ndugu, kuna vitu fulani fulani hujajitenga navyo. Yeah, simple. Kuna mlango fulani ambayo uko kwa maisha yako, kama ni mlango wa zambi, kama ni mlango wa kupenda tamaa ya dunia, kama ni mlango wa kupenda vitu ya dunia, kuna mambo fulani fulani haujajitenganisha nayo, kuna mambo fulani fulani hauyaachana nayo. Kuna mlango, hiyo ni mlango mkubwa. Wakati hii mambo kama tatu ine ingali kwa maisha yako, ndugu, ni mlango mkubwa shetani wa kudestroy. Hata ogopa maombi yangu nakwambia. I guarantee you, hawezi kuogopa maombi yangu, maombi yako ndugu yangu. Hapana. Shetani anaogopaka maombi ya nini? Ya watakatifu. Wachawi kama kila siku usiku na mchana biko wanakuja kukunyonga usiku, wanakuja kukuangia usiku, kuangia watoto wako na wasikia kila siku biko na kinda munyumba yako. Ni sababu gani? Kuna mambo fulani fulani ndugu yangu hauyajitenga nayo. Yes.
Kuna mlango mkubwa sana ungali kwa maisha yako wenyewe kunapatia wale watu biko naingia kunyumba yako. Lakini wakati utaishi utakuwa mtakatifu, batakusogelea? Hakuna watakusogelea. This is my experience, nakuambia mie kwanza kwa kusema Mungu anifungule. Unajua neno la kwanza inaambiaka jitahidi uishi maisha utakatifu. So nilifanya nipende nisipende, nikaanza kufanya nini? Kujifundisha namna gani ndaishi maisha utakatifu. Ndio Mungu akaja kunisaidia. Otherwise kama sio singefanya hivyo. Yesu angekuwa kunisaidia. Kama niwakia napenda tu ulimwengu, napenda dunia, mie zambi zote ni mie. Wewe unafikiri kama Yesu angekuwa kuniokoa? Hapana. Kuna step lazima ufanye ndugu. Kuna vitu lazima ufanye kujitenga mambo fulani fulani katika maisha yako. Ujiangalie mzuri. Uko na polisi ya roho pale kwenye wiko. Uko na polisi ya roho. Angalia maisha yako, jichunguze katika maisha yako. Hakuna mtu atakuja kukwambia uko mwenye dhambi. Hakuna mtu atakuja kukwambia acha hiki. Ni wewe, is your decision. Ni wewe peke yako unaangalia unasema hii maisha naishi ye ni maisha mabaya sana. Jitenga na vitu vyenye vinamchukiza Mungu. Kuna mambo fulani fulani uko unafanya iko namchukiza Mungu. Mulango mkubwa shetani anaangaliaka, hawezi kukia kudestroy mtu kama haoni mulango. Nakwambia shetani anaingilia kafasi kwenye piko mulango. Jitenge na chochote cha kinamchukiza Mungu. Uache mambo ya kuangalia wanawake huko buchi, acha hiyo mambo. Acha kuangalia mamuvi ya vitu vya dunia, watu viko buchi. Hivyo vitu vyote ni machukizo mbele za Mungu. Acha kuikala kusemana, kuteta watu, kuchonganisha watu, ni machukizo mbele za Mungu. Mungu hapendi. Haijalishi uko Mkristo wa miaka mingi, uko Mkristo unaombaka, unaitwa uko pastor, apostle, sijui nini. Wakati ndugu yangu mpendo uko na mambo kama hiyo, hakuna utakatifu. Hakuna ndani yako utakatifu. Lazima ujitahidi kujitenga na dhambi, ujitahidi kujitenga na ulimwengu. Acha ulimwengu wakuchukie. Ndio maana Yesu anasema wenye wananifuata lazima mshike msalaba wake. Unajua kushika msalaba ni nini? Watu wa ulimwengu biko na enjoy, wewe usienjoy vile vya ulimwengu. Watu walioni wanaona kama ni luyenge, ni vitu vya mzuri, wewe unavikatala. Ule njo msalaba wa Yesu, anakuambia jishike msalaba. Batu biko wanaenda mu vitu vya dunia kuenjoy, kumapabu, kukunya mapombe, kukunya mabia, lakini wewe unatoka kwa ile mambo unajitenga navyo. Do you think is easy? Batu biko wanakula, wanashiba, wanakunywa, lakini wewe unaikala semene mzima, wani wiki kunafunga, unajitesa mwili wako, hauoni faida mwili wako. Njoo vyenye Mungu anataka. Njoo maisha ya utakatifu Yesu anatuitia. Tuishi maisha ya utakatifu. Mungu atuite ase tukue wa Kristo. No, Mungu anaita ukue mtakatifu. Na utakatifu ndio utampendeza Mungu na ndio utaitwa mwana wa Mungu. Biblia inatuambia aseme sio wale walizaliwa kimwili, walizaliwa kimwili na damu, lakini ni wale wenye walizaliwa nini? Wamezaliwa na Yesu Kristo, yeye ule ule. Yesu azalaki watu azalaki bachafu, anazalaka watakatifu, sababu yeye anasema muweni watakatifu. Ni sharti, ni masharti anatupatia sisi wa Kristo. Muwe watakatifu juu mie Mungu niko mtakatifu. Biblia inasema seme hapakukuwa madoa hata moya ya zambi ndani yake haikuonekana. Mungu atusaidie. Mungu anataka tuone kama sisi hatuna hata madoa yoyote yenye ambayo ni zambi iko ndani yetu. Njoo ili tukue qualified, ili na sisi tuitwe watakatifu. Mungu anatuita tuwe watakatifu. Hakuiti ukuwe Mkristo. Hakuiti ukuwe Mkristo jiite jina fulani. Hapana. Hakuiti ukuwe pastor, apostle, sijui nini, nabii. Mungu anakuita ukuwe nini? Mtakatifu. Na watakatifu ndio watampendeza Mungu, na watakatifu ndio watamfurahisha Mungu, na watakatifu ndio wataenda mbingu, na watakatifu ndio watoto wa Mungu. Anasema nini?
Watoto wa shetani ndio nini? Watendaye zambi ni wana wa nani? Wana wa shetani, wana wa Ibilisi. Basi Mungu akusaidie. Na Mungu anasema nini? Dedicate your life to Jesus. Consecrate yourself to Jesus. Jitoshe maisha yako, achilia maisha yako, mupe Yesu maisha yako. Kamata maisha yako yote, mkabidhi Yesu maisha yako yote. Njoo chenye anataka, njoo utaitwa nini? Mtakatifu. Usijiangalie wewe, mwambie Mungu, najiacha, najitosha maisha yangu kwako, najikabidhi maisha yangu kwako, nitumie kama chombo, nitumie kama instrument yako, nikuwe mtumishi wako. Unaacha maisha yako yote, unamkabidhi maisha yako, au uoni thamani ya maisha yako. Njoo wenye Yesu anasema, anataka ukifanya hiyo, ndugu mpendwa, utakuwa mtakatifu. Mungu anatuambia tuishi katika maisha ya utakatifu, na anatuita tuwe watakatifu. Hatuiti tukue tuitwe majina fulani. Hakuiti mtoto wa Mungu kwe mwenye zambi. Anaita ni watakatifu. Mbingu kunaingia watakatifu, na anakuja kukamata watakatifu, watu ambayo wamejikana, watu ambayo wamekataa dunia, hawapendi mambo ya dunia, hawapendi anasa za dunia, wamejikana, wameshika msalaba wa Yesu. Wale ndio ambao atakuja kuchukua na kuambia sio mbali, parapanda ya Yesu iko nakuya. Yesu atakuja kuchukua, atakuja kuchukua Bakristo, atakuja kuchukua baporo, atakuja kuchukua ngo Waislamu, atakuja kuchukua Bakatolike, atakuja kuchukua nani? Watakatifu. Ndugu yangu, ishi maisha utakatifu, achana na zambi, jitenge na zambi, tubu zambi zako. Tuna wakati ambayo wakati tunaweza kutubu, na ni wakati tungali na neema. Neema itaisha hizo zambi, hakuna mahali utazitubu. Na Biblia inatuambia tusiache jua ishuke bila tutubu zambi zetu. Tubu zambi zako ndugu yangu, wakati ndio huyu, hatuna muda. Yesu anakuja kupiga para, anataka kukuya kuchukua kanisa lake. Parapanda Yesu anataka kulia, anatuambia tuachane na zambi, tukimbie zambi, tutubu zambi zetu, tuishi maisha ya utakatifu, tuishi maisha ya kumpendeza. Tutubu, hakuna zambi yenye isamehewa, zambi zote zinasamehewa ndugu yangu mpendwa. Hakuna zambi kubwa, hakuna zambi ndogo. Usiseme hii zambi haiwezi samehewa, usiseme hii zambi kabisa, hii zambi nafanya hakuna mtu ataweza kunisamehe. Nakwambia Yesu anasamehe zambi zetu. Yesu anavuta zile zambi zetu. Hata uliua, hata unaishi maisha uzinifu, acha tu uzinifu. Hata ulitosha mamimba, hata uliua mtu, ndugu yangu, utasamehewa. Hakuna zambi kubwa, hakuna zambi ndogo. Mungu anatuita tuishi maisha ya utakatifu, tujitahidi, tutubu usiku na mchana. Anasema repent, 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 mutubu. Wakati ni mubaya, ni muda mubaya sana. Na anatuambia tujitenge na ulimwengu na dunia. Tusipende vya ulimwengu vya dunia, tusipende vitu vya dunia, tusiambatane na vitu vya dunia, tusiwe watu wa masababu sababu ya vitu vya dunia. Mungu anakuita kumtumikia, unakatala kumtumikia, unakuwa mtu wa masababu sababu. Oh, niko na mashifti. Sawa, Mungu akatali kutumikia, akili tumpe nafasi Mungu, nafasi yake. Kama ulikuwa uliitwa kumtumikia Mungu, mfanyie kazi yake. Mungu anataka umtumikie, Mungu anataka kufanya kazi yake. Anakuambia jitenge, usipende vya ulimwengu. Hata kama una kitu ndugu yangu, usijali, usiangalie vya dunia, usisikie vya kusikia. Ukiangalia ndugu utavunjika moyo. Usiangalie hata kama una kitu ndugu. Anatuambia tutafute kwanza ufalme wa mbingu, vingine vyote tutapewa. Anajua kama una shida, anajua kama unaumwa, anajua uko na matatizo, anajua kuliko wewe gisi unajijua. Kwanza kuna vitu vyenyewe wewe peke hujijua, lakini Mungu anakujua. Lakini anasema tujitenge na dunia, tujitenge na dunia, tusipende venye viko na dunia, tusipende vya dunia. Ukiona zambi kimbia.
Tujitenge, tusipende vitu vya dunia, tuachane na vitu vya dunia, tusipende, tusiambatane na vitu vya dunia kabisa, tusikimbizane na vitu vya dunia. Yesu yuko nakuja kuviharibisha, Yesu yuko nakuja kuvidetui, anaenda kuviangamiza, anakuja kuviangamiza, anaenda kukamata dunia kuigeuza, ataifinya kama karatasi. Vile vitu ambavyo tuko tunajivunia ambao ni vya dunia, bebe viko vinatutenganisha na Mungu, bebe viko vinatutosha mbali na Mungu, bebe viko vinatukatasza kumtumikia Mungu. Anakuja kuviharibisha vile vyote, atavitanani, atavikamata vifinye, vitageuka, atageuza, kamata dunia mzima kuigeuza kama karatasi. Basi Mungu akusaidie mpendo. Anataka tujitenge na kila kitu chochote cha mchukiza Mungu. Kila kitu chochote unajua kinamchukiza, toka mu magrupe yenyewe haifai ndugu. Jitenge na marafiki wabaya, marafiki ambao unajua kama watakutenganisha na Mungu, marafiki ambao watakubeba mbali na Mungu. Toka katika warafiki, kimbia kabisa. Kama ulikuwa mgrupe ya watu wa kunywa mapombe, toka mwa ile grupe. Kama ulikuwa mgrupe ya washarati, toka mwa ile grupe. Kama ulikuwa mgrupe ya bwizi, toka mwa ile grupe. Kama ulikuwa mgrupe ya wauaji, toka mwa ile grupe. Mungu anataka kujitenga, jitenge kabisa, kimbia haraka sana. Kama ulikuwa mgrupe ya batu ambayo wanakala usiku na mchana ni kuteta watu, kimbia mwa ile grupe. Mungu anasema toka kabisa, toka, jitenge na kila kitu chochote kinamchukiza Mungu, jitenge kabisa. Kama ulikuwa mgrupe ya watu wakunya pombe, maambiance kila every Saturday, ndugu, kama tunasema hivyo vyote tulikuwa navyo na sie wakati tulifika hapa Ulaya, maisha yetu ilikuwa ni hivyo, kila weekend ni mapombe, ni kukunya mapombe na kwenda kumaklabu. Kama uko mtu wa hiyo grupu uko ndani, toka. Mungu anasema jitenge na hiyo grupe, jitenge mwiyo grupe. Batu ambao wanapenda klabu, jitenge. Ndakwambia ndugu yangu, Mungu anasema jitenge, jitenge, muda ni mubaya. Utalia na kusiaga meno ndugu yangu. Wakati wa parapanda ya Yesu utalia, utalia na kusiaga meno ndugu. Utachukia dunia, utajichukia. Hiyo mambo inakubeba njo kuzimu, inakubeba jehenamu. Ni mambo inaenda kukutenganisha na kubeba mbali na Mungu. Lakini Mungu anasema siku ya leo, mpendwa, kaka yangu, mama yangu, ndugu yangu, rafiki mwema, Mungu anasema jitenge, kimbia kabisa haraka, kimbia. Okoa roho yako, save your soul, save your soul ndugu yangu, okoa roho yako, toka kabisa, toka, toka mwiyo magrupu ya wachawi walozi, toka kabisa. Mungu anasema jitenge, jitenge kabisa. Patia Yesu maisha yako, mupe Yesu maisha yako, mupe Yesu maisha yako. Yesu anatuhitaji, Yesu anatuita, anasema nimewanunua kwa gharama kubwa. Ndugu yangu mpendwa, sikia nikwambie, Yesu alimwanga damu yake msalabani kwa sababu ya mimi na wewe. Yesu alimwanga damu yake msalabani kwa sababu ya mimi na wewe. Ndugu yangu mpendwa, akaitika wakampiga misumari kumikulu kumikono, akaitika kuvalishwa buchi, akaitika kumtemea mate, kumupiga makofi, akaitika kwenda kusulubishwa, kumchoma mkuki kumbavu. Sababu ya nini? Mimi na wewe tuokolewe, mimi na wewe tuitwe wana wa Mungu, mimi na wewe twende tuurithi ufalme wa mbingu. Mungu anakuita ndugu yangu mpendwa, toka, toka, jitenge, jitenge pale kwenye wiko umezamishwa ndugu, utaenda kuangamia jehenamu, njo na kungoya. Yesu Kristo hakuumba ule moto kwa sababu ya mimi na wewe. Hakukuumba ndugu wende motoni, wende jehenamu. Alikuumba kwa sababu ya nini? Ile moto aliumba, ile moto na mashetani na mapepo yake. Haiko weye. Hakuumba ule moto wa jehenamu wende kule ndugu. Aliumba mizimu, mapepo, shetani ende kule. Lakini ndugu, watu wanaenda kule, tunamhuzumikisha Mungu. Yesu analia usiku na mchana, anaangalia gharama alitulipia mimi na wewe, anaangalia gharama alitulipia mimi na wewe, anaangalia kisa aliteseka juu yako mimi na wewe, anaangalia price alilipa juu ya mimi na wewe, leo tuitwe wana wa Mungu. Ndugu yangu, Mungu anasema jitenge, jitenge na dhambi, jitenge na dunia, na ujitenge na kitu chochote ambayo kinamchukiza Mungu, na ujitenge na vitu fulani fulani katika maisha yako. We unajijua, unajijua ndugu, unasema hey, mi hapa nilishakuwa mbali na Mungu, mi hapa kabisa, mimi mi hata ndugu, Mungu anataka ujute na ukumbuke. Remember, remember, kumbuka upendo wako wa kwanza. Mungu anasema kumbuka upendo wako wa kwanza, upendo wako wa kwanza ukumbuke ndugu. Mungu aliambia watoto wa Israeli wakati mtaenda Kanaani, akawaambia mujitenge na hiyo mataifa, au msioane nao, au msichanganye nao. Kwa sababu aliwaambia nini? Aliwaambia hivyo sababu wale watu walikuwa Wamoabite sijui nini, wale wote ambayo mataifa ambayo aliwakataza walikuwa ni watu wanaabudu miungu, walikuwa wanamchukiza Mungu. Mungu akawaambia mimi nimewatenga muwe watakatifu, msijichanganye na wale watu. Ndugu yangu mpendwa, lakini waangalie jinsi Waisraeli walifanya, kumwisho wakaenda kujitenga kwenda kuabudu miungu. Angalia vile vilibapata mwisho, bakaenda kukimbia, bakababeba katika bakakuwa bakimbizi, bakakuwa bakakamata mateka, sababu hawakumusikia Mungu. Ndugu, ni hasara sana, ni hasara sana ndugu. Kama wewe ndugu yangu hautaki kujitenga na vitu fulani fulani, Mungu yuko na kukataza. Kama wewe Mungu hautaki kujitenga na dunia, hautaki kujitenga na watu fulani fulani, toka ndugu, toka. Kuna magrupe ingine Mungu hataki ubakie kule, sababu watakutenganisha na Mungu. Kuna watu wengine Mungu anataka vuta kabisa muliste yako, vuta. Wanaweza kuwa marafiki, wanaweza kuwa tawa ndugu, vuta na kuambia vuta. Mungu anataka jitenge kabisa, toka, sababu Mungu anaona kama wako wanakubeba mbali, banakubeba mbali, banakubeba jehenamu, maisha yako iko mudanje ndugu. Basi Mungu akusaidie, akusaidie ndugu. Mungu anatuita tuwe watakatifu. Mungu anatuita tuwe watakatifu ndugu. Mungu anakuita mimi na wewe tuwe watakatifu. Mungu anaita mtumishi wako, pastor, apotre, sijui nini. Mungu anakuita evangeliste, sijui nini, apostle, sijui nini, askofu. Mungu anakuita uwe mtakatifu. Majina isemi kitu, lakini anatuita tuwe watakatifu. Na watu wenyewe wanampendeza Mungu ni watakatifu. Basi Mungu atusaidie na akusaidie mpendwa, na nisaidie na mie, ili tuishi maisha utakatifu, ili tumpendeze Mungu, ili tukue mulisi na Mungu. Yesu atakia kuchukua wale wenye wataenda kukatika, wenye wataandikwa katika kitabu cha uzima ni watakatifu ndugu. Hawaandikaki watu wenye dhambi. Kile kitabu kile kitafunguliwa ni kitabu tu cha majina ya watakatifu, na jina lako litaandikwa kama wewe ni mtakatifu. Mungu tusaidie. Oh, haleluya. Naenda kuomba sasa ndugu yangu. Kama wewe ndugu naishi muzambi, kama wewe ndugu napenda ulimwengu, mwambie Mungu akusamee, mwambie Mungu akuhurumie, mwambie Mungu akutenganishe na hizo zambi za siri, mwambie Mungu akutenganishe na dunia, mwambie Mungu akutenganishe na mambo yote, chochote, mambo yoyote ambayo inamchukiza Mungu. Mwambie Mungu akutenganishe na vitu vya ulimwengu, anasa za ulimwengu, tamaa za ulimwengu. Mwambie Mungu akutenganishe na kapombe. Mwambie Mungu akutenganishe na usharati. Mwambie Mungu akutenganishe na uongo. Mwambie Mungu akutenganishe na kutetana. Mwambie Mungu akutenganishe na udhaifu na uchafu. Ndugu, nakwambia uchafu nayo ni dhambi. Biblia inasema uchafu nayo ni dhambi. Mwambie Mungu akutenganishe na uzinzi. Mwambie Mungu akutenganishe na ulevi. Mwambie Mungu akutenganishe na usharati. Mwambie Mungu akutenganishe na nini? Yo, akutenganishe, akutenganishe, akutenganishe. Akutenganishe na vyote vichafu ambavyo vitu ambavyo vinamchukiza Mungu. Akutenganishe, akutenganishe na uchawi. Mungu akutenganishe na uchawi, ndugu yangu mpendwa. Acha huyo uchawi ndugu, utaenda kuangamia. Utaenda kuangamia jehenamu na kungoya ndugu yangu. Utaenda kule jehenamu, utalungula, au utapata ingine neema ya kurudi kulomba Mungu msamaha. Mungu akusaidie mpendwa. Baba, nakuya mbele zako, naenda kuomba Kristo. Naomba Mungu tusaidie, tujitenge na dhambi, tujitenge na mambo ya ulimwengu. Saidia huyu mama, saidia huyu kaka, Ajitenge na mambo ya ulimwengu, ajitenge na dunia, ajitenge na anasa ya ulimwengu. Yesu, mupe roho ya kutubu, atubu mtakatifu, mupe roho ya kutubu Kristo. Baba, atoshe zile zambi zake za siri. Oh Yesu, msaidie atoke mu maisha ya dunia, akupenda ulimwengu. Ulituambia mwana penda ulimwengu ni adui wako Kristo, hatutaki kuwa maadui zako. Yo Yesu Kristo, tunaomba tusaidie, tujitenge na marafiki wabaya, tulitenge na magrupe mbaya, tutenge na vitu fulani fulani, vitu ambavyo vitatutenganisha na wewe, vitu vya kutubeba mbali na wewe. Kristo tusaidie, saidia huyu mama, saidia huyu kaka. Yesu Kristo, saidia watumishi yako ili tujue kuishi maisha utakatifu. Bwana, ulituambia watakatifu ndio wataenda mbingu na unakuya kuchukua watakatifu. Acha tuendelee kuishi maisha utakatifu usiku kama vile mchana. Yesu, asante kwa neno lako na kushukuru. Acha nikuabudu, acha nikusifu, acha nikutukuze kwa neno hii Bwana. Yesu, tusaidie tuishi maisha utakatifu, tuishi maisha kukupendeza, sababu ulituambia kama tuwe watakatifu na wewe uko, sababu wewe ni mtakatifu. Msaidie huyu mama sasa, mfundishe namna gani ataishi maisha utakatifu, msaidie namna gani atasimama wewe mtakatifu, mfundishe namna gani atasimama Yesu Kristo aitwe mtakatifu. Kristo, nakushukuru, asante kwa neno lako, saidia watoto yako. Haleluya. Mungu ni mwema, ubarikiwe sana, ubarikiwe, uko mwema mwema. Haleluya, amen.